Hivi Malkia, mmemtoa wapi huyu mzee mjinga namna hii? We mzee, naomba ujiheshimu na hizo ndevu zako ulizofungafunga kama vitunza mbegu vya ng'ombe dume. Yaani unaniita mimi mjinga? Unataka nikuonyeshe show? Mumenileta hapa kunitoa kafara, lakini nitaonyesha kwamba mimi ni nani. Mimi ni mchawi zaidi yenu na ninajiamini, sikuogopi. Hivi we mjinga, kinachokufanya wewe ujiamini ni kitu gani? Kinachokufanya ujiamini kwenye himaya yangu ni kitu gani? Nadhani bado hujajua kama mimi ndo mkuu wa hapa na nitakufunza adabu. Mkuu gani wewe? Yaani we Fatuma tu kwangu. Usinitolee mimacho mimi. Kabla hiyo haijapoa, kamata hii nyingine. Malkia, naomba umrudishe kambini mara moja. Naona ananipandisha tu hasira na ninaweza nikamfanya kitu kibaya sasa hivi. Mrudishe kambini huyu, nitajua cha kumfanya.
Hivi we mzee unajikuta nani? Kwa nini unamsumbua mkuu wetu kiasi hiki? Sasa jiandae kwa sababu ameenda kukuandalia bomu. Akija hapa ni atakulipua tu.
Uwe demu, usinitishe, mimi hata siogopi kitu. Kama kaenda kuchukua bomu, acha aje kunilipua. Mimi nataka kulipuliwa.
Wewe endelea kujifanya tu chengu, lakini nakuambia akili zako zitakukaa sawa muda sio mrefu. Ngoja mkuu arudi, utalia kama mtoto.
Sikia we demu, nikwambie, mimi sijawahi kulia na sitalia, labda mlie nyie.
Kwa hiyo wewe unaona umefanya mazuri sana?
Najisikia raha kwa sababu nimelilamba makofi hilo limkuu lenu likasimulie huko kuzimu pumbavu zake.
Hivi wewe una shida gani? Mkuu amesema nikurudishe kambini na kesho ndo mwisho wako wa maisha. Tena kwa kitendo ambacho umemfanyia mkuu wetu leo, kesho atakuchinja kwa mikono yake mwenyewe. Yaani kesho lazima ufe. Si umesema una hamu ya kulipuka? Kesho utalipuka kweli. Lazima kesho ndio itakuwa mwisho wako wa maisha. Umemkosea sana mkuu wetu, na lazima nikufikishe kule kilingeni ili kesho uweze kuipata adhabu yako.
Unadhani ninapinga? Basi Malkia, mi nina tatizo moja tu. Malkia, mi nimekuleta hapa kwa sababu moja tu. Ina upwiru. Nataka tuzagamwane kidogo tu, alafu ndio unipeleke huko kilingeni. Mi nipo tayari kufa, lakini sipo tayari kufa na upwiru kama nilivyosema mwanzoni. Lazima tuzagamwane.
Hivi wewe hapo una akili timamu kweli? Unadhani mimi naweza kufanya huu ujinga?
Dakika 5 nyingi Malkia, mwenzio nimeshikika.
Wewe, katika vitu ambavyo sivipendi ni kushikashika ovyo. Nitakufanya kitu kibaya sasa hivi hapa.
Mkuu, kafara tayari imepatikana na kesho ndo siku yenyewe ya kutoa kafara, lakini naomba mimi ndo nitachinja mwenyewe. Kwa nini unataka kuchinja mwenyewe ilhali mchinjaji yupo? Mkuu, huwezi amini, huyu mtu kanilamba makofi mbele ya Malkia, ndio maana nataka kumpa adhabu mwenyewe. What? Yaani unataka kuniambia kakulamba makofi mbele ya Malkia? Hebu nikutanishe na huyu mtu mara moja. Ehe, hebu nieleze unajiamini nini hadi kunyanyua mkono wako kumpiga kofi mchawi? Nyie ni mbwa tu kwangu, naweza kumlamba makofi mtu yoyote, hata siogopi, mi pia mchawi. Unathubutu vipi kuniita mi mbwa? Hivi unajua mi ni nani? We mzee, unampiga makofi mkuu wetu? Yaani hapo ni sawa na kuamsha mizimu iliyolala. Usijali kijana wangu, mwache anipige tu, maana kunipiga mimi ni sawa na kupiga ncha ya mkuki ngumi. Mimi siumii. Kweli nyie wachawi wanichekesha. Mimi ndo Mr. Makofi na kulamba tena lingine, kamata hiyo.